Mimi siwezi ongelea mambo ya kaunti zingine because ule hakuwa president wangu. Mimi sikumchagua. So zile development anafanya, ana give back. Tulimsave na majenzi kama anataka kumtoa. So ana give back. Na mimi nimekwambia na nitazidi kuambia president wangu 2027 Raila Amolo Odinga. Na siwezi tokea hapo.
Now sasa ukisema pale President Raila come 2027, si ndio?
So 2027.
Tumeona Gachagua ameelekea Ukambani juzi. Umeona? Huku ulimuona Gachagua.
Wale ile ni group ya jokers wameshikana. But nilikwambia ile ni line up yetu, ile ni line 2, ile ni sisi kama watu wa Raila Amolo Odinga tunapanga line up. Nikakwambia sio hivyo, unaona Kalonzo ako na sisi. Hakuna siku Kalonzo amai tutoroka. Then Gachagua pia, kumbuka ile time aliambia Raila, alimwambia aje, ukitoka AU kuja tukupe rais. So sisi kuna ile game tunacheza chini chini ya maji.
Chini ya maji.
So tukamwambia Gachagua, enda ukafungue hiyo chama yako, shikana na Kalonzo. So next year mwezi wa pili baba anarudi. Akirudi tunaungana na anampea kiti, tunasonga.
So how sure are you 100% kwamba next year itakuwa 2026 baba anarudi?
Niko sure, that's why unaona sisi wana soja wa Raila Amolo Odinga hatujaingia kwa broad base, sisi tumeenda kuokoa. But sasa imaanishi kuna zile agenda zile tuliandikishana nao. But hakuna penye tuliandikishana, sisi tuna support 2027. Kuna zile baadhi ya vitu tuliandikishana. Watimize hii, watimize hii, watimize, lakini hatukuandikishana kama chama cha ODM. Tutawachia ODM ijakuti. Sisi tuko na mambo zetu.
Yeah. Underground inaendelea chini ya maji.
Sisi ni kuokoa, tunaokoa mambo ya Gen Z.
Yeah, nini na nini pale hivyo.
But sisi tunajua plani yetu ya 2027 tushapanga.
Na
Tunajua mpangilio wetu ni gani. So akina Gachagua acha watu wanajimobilize waweke pamoja, ground ikue.
wana mobilize. Wana mobilize ndio watu ground ikuje, ikuje, yeah.
So next year mwezi wa pili Raila Amolo Odinga akiingia ni kuchukua kiti because hapo tuko 100% sure.
So sasa hiyo ni through pass tu.
Hiyo ni through pass this time.
Ishapita.
This time njia ni rahisi bana.
Oi, gori sana. But kuna countries kama mbili hivi Gen Z imeweza kupindua mamlaka ikaweza kuchukua kama Cote d'Ivoire, Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, Burkina Faso, ndio?
Na Burkina Faso. Hii ya Traore na hiyo nyingine. Because unajua kuna nchi zingine haswa nchi zetu za Afrika. Mtu akishashika kwa paa, akishafika yeye ako kwa power anafikiria yeye ni Mungu. Ni kama unaona huyu mama wa Suluhu huyu alipewa kiti bure huyu.
Yeah, Suluhu, Suluhu Hassan.
So hakuna Suluhu Hassan. So hakuna venye tukipewa kiti atuwe ni Mungu. Wananchi ndio wako na power. But wewe ingia pale utumie power yako. So sasa hii generation imerealize hapana. Kuna kitu inafanyika mbaya sana. That's why unaona kuna change kama hapa Uganda. Tunataka kuingia hapa kuwakomboa.
Oh, by the way, Uganda nimesikia kuna story.
Because mimi tangu nizaliwe najuanga president ni Museveni.
Yeah, by the way.
So jana juzi niliona ati anaandika barua kuomba wananchi msamaha.
Yeah. Museveni.
Museveni yeye na wife yake. Mbona uombe wananchi msamaha kitu unajua ulikosa? Mbona usirekebishe mapema? So tayari wewe mwenyewe anajua alishakosa. But tumetuma wakili huko kama Kenya because jua si Kenya sasa sisi ndio ni kama backbone ya East Africa.
Sisi sio East Africa peke yake, Africa, whole Africa.
Africa mzima, lakini mimi naongelea East Africa. Hizi nchi hizi ndogo ndogo kama Tanzania na Uganda.
Na Uganda iko hapa, yeah.
Unaona kama Uganda unajua ni landlocked, lazima wategemee vitu sisi kutoka kwetu tuwapeleke.
Zipite pale kwa port, yeah.
So because sisi tuko na marefugees wengi sana Kenya tunawalisha. So lazima tukomboe hizi mainchi. Na warudi wapi? Warudi makwao.
Yeah, warudi makwao kabisa.
Sasa unaona kama Kagame alikuwa president mzuri, lakini tena ameanza kukatalia. So wacha nikwambie kitu moja. Kwa power the more ukianza kukaa sana watu wanaboekanga na wewe.
Wanaboeka na
Create leaders, create leaders because kuna pale watu wameenda university wamesoma.
Yeah, wanataka hiyo nini.
Each and every time watu wanataka change. But ukiangalia hizi nchi zetu za Afrika, mtu akishapata kiti anakuwa na kiburi.
Anakwamilia pale. So ni heri sisi hata Kenya at least
So that's why no, Kenya penye tumewashikia chini sisi watu nilikwambia Mkenya mtu hajasoma amefika form 4. So tunajua mengi kuwashinda. That's why unaona tumeshikilia Tanzania na bado tumeshikilia Uganda.
Uganda.
That's why unaona ule mama ule wetu ule nani?
Yeah. Suluhu.
Sio Suluhu.
Nani? Ehe.
Nani? Huyu lawyer huyu nani? Huyu ako na chama yake, huyu alienda akatolewa.
Anaitwa nani huyu?
Martha Karua.
Oh yeah, Martha Karua, yeah.
Martha Karua alienda akapiga TZ, akapanda ndege ako Uganda, na Uganda walimcelebrate sana.
Yeah, na akarudi. Ako Uganda. Yeah.
So inamaanisha sisi Kenya tuko na watu wako na akili Na ukiangalia Martha Karua, yeye ni Kenya, hata yeye watu washughulikie na mambo ya law. But sasa unaona hizi nchi zingine na perform. So inamaanisha Kenya si tuko na wasomi na tuko mbali sana.
Tuko mbele sana.
Tuko mbele sana.
Tuko mbele karibu kila kitu.
So that's why sisi tumesema lazima tukomboe hizi nchi. Na tuko almost. Sasa tuko almost kuwakomboa.
Zote. Zote.
Because tushawachana. Ukiona kama shida ikitokea huko wanakuja Kenya. Si ndio matwitter nini, si ndio tunaokoa.
Wanakuja Kenya.
So far si tuko sawa. Na lazima sasa hii target yetu ni nchi mbili. Ni Tanzania na Uganda.
Na Uganda wakombolewa.
Na lazima tuwakomboe. It's a must.
It's a must. So kwanza Tukienda kwa currency zao wote wawili, Uganda, Tanzania, currency yao iko chini sana.
Sorry.
So iko chini, iko chini sana.
Iko chini zaidi, hata development wise iko chini.
Yeah, kabisa, kabisa.
Hata education wise wako chini. Mtu akitoka sijui form 6 ukimleta hapa lazima tumrudishe hapa kama ni class ya chini.
Yeah. Maybe hata form 2 aanze, aanzie huko.
Lazima aanze.
Aanze upya, at least
But sisi tuliona mbele si zaidi.
kitambo sana.
So lazima tukomboe hizi mainchi.
Yeah, so okay. Now guys, subscribe tukiendelea kwa show. This is a political crossfire shows. So guys, subscribe tukiendelea. Miti Simon tukiwa na Governor Sunday. Sasa political analyst, Bunge la Wananchi, Westland. Hiyo ni HQ ya Westland ya hapa. Sasa guys, ya unaweza mpata pale anytime ukitaka tu.
Headquarters.
Sasa yeah, so unaweza piga hiyo hiyo nini nishaimaliza.
So okay, mimi nataka kuambia ni politics yetu ya Kenya ni so far. Mimi Kenya niko sure ni Ruto anaenda nyumbani.
Yeah, yuko sure 100%.
Niko 100% sure. Yaani niko sure na vitu mbili.
One term.
Niko sure na Ruto anaenda na niko sure Raila anakuwa president. Hizo ndio vitu niko nayo sure. Kama ukinieleza about zile vitu niko nayo sure ni Raila kuwa president 2027.
But sikia, ukisema Raila 2027 anachukua, si ndio? Turudi kwa Ruto kwanza. Ruto umejua kuna vitu anafanya chini ya maji na actually zinaonekana.
Sasa anafanya chini ya maji na tayari ako na Raila.
Na zinaonekana.
Raila si tumemweka pale anaona vitu za chini ya maji.
Yeah.
Sasa wako na Raila wapi?
Sikia, hata kama wako na Raila, hii government, sikia, bro.
Sasa wako na Raila wapi? Sasa hii nimekuuliza wako na Raila wapi?
Yeah.
Anaweza fanya kitu bila Raila?
Homa Bay wako huko, wako Nyanza sasa hivi, si ndio?
Na sasa hii wale maminister tumewapatia ni wangapi?
Yeah, ni wengi sana.
Ni wengi.
Yeah, ni wengi sana.
Na wamechukua mpaka finance tuko nayo.
Yeah. Sasa ndio
Mpaka hii mambo ya Fuliza sisi ndio tumeshikilia.
yeah. Sasa nakwambia hii serikali kila kitu.
Mpaka mambo ya stima tumeshikilia. So kama tumeshikilia mpaka mambo ya stima, wakitaka kwenda kuiba kura hii stima wanazimanga watazima.
Hawatazima.
Finance sisi tuko na pesa wakipiga budget.
Yeah.
Wakitaka kusema mambo ya Fuliza tuko nayo hizi mavitu zao za nini hizi. Oparanya.
So sasa mko na nitongaje? Nitongaje hii stuff ya kila kitu.
Tushashika backbone. Tushashika kila vitu main tumeshika.
Yeah.
So that's why nakwambia Raila ai sasa sisi tuko nayo huko na IEBC ni watu wetu wako ndani.
Sasa server mko nayo. Yeah.
Ni watu wetu wako ndani.
Kwanza chairman nani kwanza tumjue mapema. Unajua hizo vitu kwa zina happen kwa machairman, nitafaa tumjue nani kwanza.
Huyu chairman sijui ni Mkale, hata mimi jina yake ni mnini hapa. Huyu chairman ni mwapi?
Yeah.
Ni sijui ni sio Mkale.
Yeah.
Ni mtu kutoka hapa kwa nini hawa? So kwa Masai ama ni wa nini? Ni hizo tu na hizo
Ni hizo maarea za huko. Tuseme tu hizo ma location za huko hivyo.
because mimi nikijaribu kufuata hata majina zao watu hizi zinanishinda, lakini the main thing ni watu wetu.
Ni ngumu. Ni ngumu, yeah. Ni watu wetu wote.
Ni watu wetu, yeah.
Yeah. Ni sawa. Sasa kama na watu wenyu, let's hope mazee mambo itakuwa fiti 2027.
But in fact hata koti ilisema isiwa nini, so hata koti ilisema imewasimamisha.
Yeah.
Yeah.
So bado hawaja nini?
Koti, lakini sasa juzi nimesikia senator nani anaitwaje?
Yeah.
Speaker Wetangula amesema lazima committee iendelee.
Yeah.
Wanipata?
Yeah.
So kuna vitu mingi zafanya, lakini mimi niko sure hata waweke nani.
Yeah.
Si kitu naenda kuchukua, Raila anaenda kuchukua. Because tuko na mpangilio, tuko na uwezo.
Okay.
Na hii serikali imefanya development juu ya kitu moja, Kama Raila angekuwa hapo angefanya kitu.
Yeah. Si ndio nakwambia, Broadbased Government imefanya kazi.
Raila angefanya kitu. Broadbased imefanya lakini kidogo.
Imefanya kazi. Yeah, kidogo.
Because juu ya Raila ako hapo.
Yeah, juu sasa juzi tumelaunch Mukuru kwa Njenga hizo affordable housing.
Lakini sasa pia lazima tuipige msasa watu wanaingia ni akina nani?
Yeah.
Je, ni mahasla na ile mbinu wanaingia na ile mbinu wanaingia nayo ni aje?
Rumors ni kwamba
Oja tuseme ati project imefungwa, lazima tena tuangalie, je, mtu wa chini amenini? Amesaidika.
Yeah.
Hii ndio the main thing. Na je, kitu iko aje sustainable?
Yeah.
Pia lazima tuangalie.
Yeah.
Lazima tuangalie long term yake.
Yeah.
Je, hii nyumba na je hii price lazima ni how much? Je, mtu wa Mukuru yule alimtolea Mukuru ako pale anaweza ilipa? Na atailipa how long?
Yeah.
Hizo ndio vitu lazima tusaidie.
Alafu deposit nisikia ni 30,000 lazima uko na.
Sasa 30,000 mtu wa chini atapataje? Ni shule utalipa ama ni chakula utalipa Ama ni nyumba utalipa.
ama ni nyumba. Nyumba unatafuta.
So lazima hizi nyumba, because tayari tunakatwa. Ingekuwa bure.
Na kila mtu anakata na aishi pale.
Because tayari tunakatwa. Sasa mbona tu